Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Nitaomba kushare, naweza nikashare straight eh?
Yes,
Ndiyo.
Mnaona screen yangu?
yes, we do.
Okay. Sasa tutaanza na chapter ya 11. Mungu akubariki sana Sister Kanana kwa maombi. Mungu awabariki wateule wa Mungu kwa maombi, kwa kuniombea. Tutaanza kwa chapter ya 11. Kwa wale ambao hawajasoma, hii ni somo endelevu. Kwa chapter ya 11 inabidi uende kwenye chapter ya 10 ili uelewe Matendo 11. Lakini kwa kifupi, katika Matendo 10 mtumishi wa Mungu alitufundisha kwa wiki zilizopita, tunamuona Kornelio akitokewa na malaika wa Bwana, na malaika wa Bwana anamwambia kwamba sadaka zake na maombi yake yamepokelewa, na anawatuma wajumbe wakaende Yafa kumchukua Petro. Sasa kule siku mbili before wafike kwa Petro kule Yafa ambako Petro alikuwa, tunaona Petro anaingia katika maombi, lakini katika maombi anasikia njaa sana, na katika kusikia njaa, kabla chakula kijaletwa ili ale, roho yake inazimia, na roho yake ikizimia, maono yake ndo yanaanza. Maono hayo yalikuwa katika chapter 10, lakini yako tena hapa nusu ya chapter ya 11 tunaongelea pia maono ya Petro. Sasa chapter ya 11 nimeigawanya katika makundi mawili. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 18 kwa kuangalia kazi ya Mungu. Mstari wa 19 mpaka 30 tutaangalia kuitwa wa Kristo kwa mara ya kwanza. Sasa nitaomba mtumishi Neema unisomee mstari wa kwanza mpaka wa 18. Amen. Sister Neema.
Amina. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Matendo 11 mstari wa kwanza hadi 18. Basi mitume na ndugu walikuwako katika Uyahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa nao wamelipokea neno la Mungu. Na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu, wale walio watohara wakashindana naye wakisema, uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukala nao. Petro akaanza kuwaeleza kwa taratibu, akasema, nalikuwa katika mji wa Yafa nikiomba, roho yangu ikazimia, nikaona maono, chombo kikashuka kama nguo kubwa inatelemshwa kutoka mbinguni kwa pembe zake nne, kikanifikilia. Nikakitazama sana, nikifikiri, nikaona wanyama wa nchi wenye miguu minne na wanyama wa mwituni, nao watambaao na ndege wa angani. Nikasikia na sauti ikiniambia, ondoka Petro, ukachinje ule. Nikasema, hasha Bwana, kwa maana kitu kilicho kichafu au kilicho najis hakijaingia kabisa kinywani mwangu. Sauti ikanijibu mara ya pili kutoka mbinguni, alivyovitakasa Mungu usivinene wewe najis. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha vitu vyote vikavutwa tena juu mbinguni. Na tazama, mara hiyo watu watatu wakasimama mbele ya nyumba tuliyokuwamo, waliotumwa kwangu kutoka Kaisaria. Roho akaniambia nifuatane nao, nisione tashwishwi. Ndugu hawa sita nao wakaenda pamoja nami, tukaingia katika nyumba ya mtu yule. Akatueleza jinsi alivyomwona malaika aliyesimama nyumbani mwake na kumwambia, tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, atakayekuambia maneno ambayo yatakuokoa wewe na nyumba yako yote. Ikawa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo. Nikalikumbuka neno lile la Bwana jinsi alivyosema, Yohana alibatiza kwa maji kweli, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba iletayo uzima. Amen.
Amin.
Amina.
Amen.
Uzima. Kwako moderator.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Basi tunawakaribisha wote kwa michango kama kawaida yetu. Kama alivyosema mwalimu, tumesoma Matendo ya Mitume mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18, hiyo Matendo ya Mitume 11. Kwa kama una kitu chochote ambacho unataka kuchangia, nyosha mkono wako, basi tutakupa nafasi, na tayari ninaona mikono. Kwa hiyo nitaanza na wa kwanza, Sister Ima. Akitoka Sister Ima, Sister Jane Siame, and then atakuja Sister Pam. Mungu awabariki. Karibuni sana.
Bwana nawapenda. Samahani kwa ndani
Amen, amen.
Amen.
na Roho Mtakatifu. Ni kwamba hapo naona danger ya kujipa uhalali na kudisqualify wengine. Ni kwamba tunajua kabisa historia kwamba au kina Peter pamoja na ile taifa ya Israeli walikuwa wamechaguliwa na Bwana na wakapewa ahadi, wakaishikilia sana hiyo ahadi, lakini pia kuna maandiko pia yalikuwa yameandikwa kuhusiana au tabiri kuhusiana na mpango mkuu wa Mungu wa redemption kwamba kila atakayempokea atapata nini? Uwezo kuwa mwana. Lakini wenyewe walikuwa wameshikilia ile. Sasa tunaona kwamba wanamlaumu Peter kwamba kwa kwenda kwake kule kujichanganya, hawa sasa yametokea aliyotokea, bila kukumbuka kwamba huo ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo inanifundisha hata na sisi kwamba saa nyingine tunakuwa tumesahau kwamba Mungu alikotutoa ni kwamba tu tumechaguliwa, na kama sisi tumechaguliwa, huyo huyo Mungu kwa njia zake na wakati wake pia ana uwezo wa kumchagua mtu yoyote muda wowote. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya au tunachojifunza, tunachotakiwa kufanya ni kwamba tufanye kama hivyo alivyofanya mwanzo, kwamba tunapoona Mungu amewachagua watu wengine tumtukuze Mungu na kumrudishia utukufu yeye. Amen. Hilo ndo nilojifunza.
Amen.
Amen.
Karibu sana Sister Jane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimeona kuanzia hapa kwa mstari wa kwanza tukishuka mpaka wa Petro alipopenda kwenda Yerusalemu nao. Okay. Tunaongelea swala la ndugu alivyoenda kwa Yerusalemu na ndugu na mitume wote ya. Lakini bado nimeona hapa kwamba alikuwa tunaongelea swala hili, tunaongelea kwamba tunapoongelea kwanza swala la tohara, lazima tukumbuke tohara ni agano ambalo alifanya Mungu na Abrahamu, ambao Ismaili na Isaka wote walitahiriwa na kabila zote zikawa zinatahiriwa. Kwa hiyo sasa wao tukiangalia bado walisimama katika lile agano la kale, mapokeo hatujakataa kama lile agano la Mungu kama tunaweza tukasahau, lakini Yesu alivyokuja kuna baadhi ya vitu vingi alivyo, I don't know how to say, yani kwamba ilionekana ni kwa neema. Kwa hiyo na pointi nyingine ambayo mimi nimeiona, Petro alisimama akiwa mtetezi kama mtumishi wa Mungu, alitetea yale maono ambayo nakuja hapa mstari kama wa 4 wa 5, anasema alivyoanza kusema alivyoona wale wanyama, umeona mpaka Kornelio, vyote vile. Ninakuja katika utetezi wa kimungu ndani mwake alikuwa ambao ameubeba, hakuwa diplomasia. Hii inatufundisha na sisi vile vile tunaposimama sehemu, je, tunasimama kama watumishi wa Mungu ambao tumebeba swala la Mungu ambalo hatuadjust kwa yani kwamba hatuadjust kwamba atanielewaje huyu au kwa ngoja nilembe kwa kiasi hichi. No, alisimama na kile alichokiona, ikiwa kama ishara Mwenyezi Mungu aliyomuonyesha, ikiwa kumuonyesha kwamba Mungu alikuwa kazini, umeona. Kwa hiyo alisimama navyo vile vile. Na tumeona kwamba kingine nilichojifunza kwamba sisi tunapomtumikia Mungu, na kama wewe ni muombaji na wewe unamtumikia Mungu, kuna sehemu atakuonyesha ishara. Na ndio maana kuna mwingine anaenda kwenda kuomba sehemu fulani, kuna sehemu Mungu anamuonyesha. Kwa hiyo ina maana kama Mungu amekutuma na amekuonyesha, hautokuwa na kigugumizi. Sasa unapokuwa Mungu amekuonyesha ishara na amekuonyesha kwamba yeye Mungu yuko kazini, alafu bado wewe unakuwa na kigugumizi, unatoka kwenye mstari wa Mungu na neema ya Mungu
No, 16, 15.
It's at 4.
ambayo na ile neema ya
Yeah, I can read the talking.
Yes.
15 minutes.
No. They.
na sorry, na ile neema ya Mungu ambayo ilipaswa kutembea na wewe, kwa sababu kwenye kazi ya Mungu lazima utembee na neema yake. Lakini unapotoka unaanza kuomba kidogo, unaanza kuogopa, unaanza kuweka vitu unavyoviweka wewe, hausimami na kile kitu Mungu alichokutuma, hausimami na kile Mungu alichokuonyesha, pale unakuwa umetoka kwenye neema ya Mungu. Sasa na sisi itufundishe kwamba tunapotumwa kazi ya Mungu, tunapofanya kazi ya Mungu, ambapo ndani yetu kabisa tuna imani kwamba tuna ishara tumeziona na kila kitu, kwamba tunasimama na Mungu, lolote litakalotokea na litokee.
lakini Mungu yeye ndo atatuokoa. Na tumeona hapa hapa Petro alivyokuwa anahubiri, anapoambia ndugu zake walibadilika, alisimama na msimamo wake wote. Kwa hiyo hata kama wale Wayahudi walisimama na chuki au walisimama na hasira, lakini maneno au aliyokuwa anayahubiria yeye, ambayo ndani yake alikuwa na nguvu ya Mungu, ndani yake ambayo ilikuwa kuna neema ya Mungu kutokana na zile ishara, wenyewe wakageuka, walishuka, si ndio? Kwa hiyo ina maana hasira walizokuwa nazo juu ya mataifa zilitoka, na chuki walizokuwa nazo juu ya mataifa zilifanya nini? Zilitoka. Kwa hiyo naomba niishe.
Amen.
Na kingine kinatuonyesha jinsi ya kujikana na kuvumilia katika hii masuala kama haya, kwa sababu pale alijikana chochote kingetokea, umeona, kwa sababu kule ndio kwao ambao kuna Wayahudi, lakini sababu tunabidi tujikane na uvumilivu.
Amen. Amen.
Naomba niishie hapo ili wengine waingie.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siko mbali sana na wenzangu. Na kwa hapo kama tulivyoona kwamba tunaona Petro anakabiliwa na huo upinzani kutoka kwa wale waamini wa Kiyahudi ambao walikuwa wana mtazamo kwamba wa kitamaduni kuhusu wokovu. Maana wao walikuwa ni ngumu sana kufikiria kwamba watu wa mataifa ambao sio Wayahudi wanaweza kuwa sehemu ya agano la Mungu. Lakini hapa mimi nilichopenda Petro anaelezea, sijui hii nilikuwa nasoma Bible inasema akawaelezea kinaga kinaga juu, yani akaelezea kwa taratibu yale maono. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa najifunza, nimeona hapo ni kwamba hata sisi tunaweza, hata sasa hivi sisi katika imani zetu unaweza kuwa katika imani za wokovu unaweza ukakutana na hivi vipingamizi vya mapokeo ya kimila au hata katika makanisa kuna mapokeo ambao katika mabadiliko yote ya kiroho unaweza ukapingwa kwa sababu ya hayo mapokeo. Kwa hiyo pia tujifunze, yani pia mimi nilikuwa najifunza kwamba tuwe tayari kuelezea kwa upole na uvumilivu na kwa kupitia neno, yani ikiwezekana pitia neno la Mungu kwamba why is this happening, hata kama ni maono, kama alivyo Petro alikuwa ameonyeshwa maono, aliongelea kinagaubaga, yani alieleza mstari kwa mstari, yani hakuna haja ya kupanic, kukurupuka, sababu I believe hata Holy Spirit yani ukisema ukweli kitu ambacho amekwambia au kama niko kwenye neno, I believe Holy Spirit ataingilia kati. Kwa hiyo pia kingine na imejifunza kwamba hiyo mitazamo itakapotukuta, na lazima wengi tumeshakutwa nayo, isituzuie kuhudumia wengine kwa upendo wa Mungu, isitukatishe tamaa. Na pia kingine najifunza, amenifundisha Petro kwamba tuwe na ujasiri wa kuwa wazi kwa maagizo ya Mungu. Unajua mtu anaweza akaja, haitakiwi hivyo, haikuwa hivyo, sijui nini, lakini kama kuna maagizo ya Mungu na Roho Mtakatifu, hata kama ni kinyume na mawazo ya asili yale ya mapokeo, Mungu atupe ujasiri wa kuweza kuyashare. Amen.
Amen.
Amen. Kuna mtu mwingine yoyote ambaye ana mchango wowote katika hiyo mistari 18 ambayo tumeisoma? Asanteni wapendwa kwa michango yenu.
Naomba mimi niendelee namba 16 na 18.
Naomba Sister Jane, samahani Sister Jane, naomba ukichangia changia basi mpaka ukimaliza.
Okay, sawa.
Please.
Yeah. Basi kuna agizo lingine lote ambalo sisi tunalo ambao tumeisoma kwenye mstari wa 16 ambao unasema kwamba ni kwamba katika Yohana Yohana Mbatizaji alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatiza kwa Roho Mtakatifu, ambao tumeona hapa Petro alivyokuwa anahubiria au alivyokuwa anafanya kazi ya Mungu, alikuwa anaongozwa na Roho. Kwa hiyo nasi sisi tujue kabisa kwamba lile neno la Mungu tunapoenda kutenda kazi yake, tunaenda kutenda maagizo yake, kwamba nyuma ya neno, nyuma ya kazi yake kuna Roho Mtakatifu, na kuna vitu vingine ambavyo tutavifanya ambavyo tutaona kwa uwezo wetu ni mdogo, lakini Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nasi na Roho Mtakatifu ataenda kutenda kwa ukubwa. Umeona? Na kingine tena nimeona kwamba tunapofanya kazi ya Mungu kuna neema ambayo imebebwa. Umeona? Hata wale wenyewe ambao walikuwa mara kwanza wamebebea mashtumu wakasema, waliposikia maneno yale wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema basi Mungu amejalia hata mataifa nao toba lililozima. Wao walikuwa wanajihisi wao ndo wanastahili kila kitu, kujihesabia haki, tukiwa kama sisi wapendwa, tutashangaa wale hawajaokoka ambao wanakuwa vile, lakini Mungu ni wa neema. Tusisahau hivyo, tumeokoka kwa neema, tunatenda kazi kwa neema, na hata hiyo neema Mungu bado kuna wengine anawajalia. Tusiwe watu wa kuhukumu au wa kuona wengine watenda dhambi. Tuwe tu wavumilivu, kuwaita watu kwa Yesu, tukiongozwa na Roho Mtakatifu na tukijua Mungu anatenda kwa neema. Ni hayo, mbarikiwe.
Amen.
Amina.
Kiwe sana. Naona kuna mkono mwingine? Hakuna.
Amen. Mi mchango wangu ni mfupi tu mwalimu, alafu nakuachia. Mchango ni huo huo mstari wa kwanza ambao wengi wameugusia. Sema mimi kuna mchango wangu hapo unaposema habari ya kwamba watu wa mataifa nao wamelipokea neno la Mungu. Tunaona kilichowabadilisha mataifa ni neno la Mungu. Unajua mara nyingi sasa hivi tunasikia watu wanampokea mtumishi, hawalipokei neno. Wanapokea miujiza, hawapokei neno. Lakini neno ndilo lenye nguvu. Ndio maana Bwana Yesu akasema maneno yangu ni roho na uzima. Kwa hiyo tujifunze, hata tunapokuja hapa tunaweza tusione miujiza kwa macho yetu ya mwili na damu, lakini kuna kitu kinafanyika ndani yetu kwa sababu neno la Mungu ndilo linalohubiriwa katika madhabahu hii ya VBV. Alafu kingine cha mwisho ambacho nimekiona ni mstari huo wa 16 ambapo anasema nikalikumbuka neno lile Bwana jinsi alivyosema. Wapendwa, tunajua ndio maana Bwana Yesu akawaambia bakini Yerusalemu mpaka mpate kupokea Roho, kwa sababu Roho, kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha. Na ndio maana kabla hatujafanya chochote, mtu yoyote kabla hajaenda kufanya kazi yoyote ya Mungu, unatakiwa ujazwe Roho Mtakatifu ili aweze kukuweza kuwa anakukumbusha, kwa sababu mara nyingine wewe mwenyewe kama alivyosema Sister Pamela, unaweza kuwa unaenda una intention nzuri sana ya kuongea, lakini kwa sababu huna Roho Mtakatifu wa kukukumbusha unajikuta ujasiri haupo, nguvu haipo, uweza haupo. Mungu atusaidie. Karibu mwalimu.
Asanteni sana kwa michango yenu mizuri, mmefanya kazi ya Mungu kuwa rahisi. Sasa nafikiri mmeongelea mengi, ila mi mafunuo yangu yako katika mstari wa kwanza na wa pili. Hapa ninajifunza kwamba ingawa Petro alijua kwamba ushindani wake na Wayahudi au Wayahudi wa Kikristu ulikuwa ni mkubwa, alijua kwamba kutakuwa na misunderstanding wakati anaenda kufanya huduma yake kwa nyumba ya Kornelio, lakini alikaa, yani alisimama kama alivyosema Sister Jane, alisimama na kile kilichokuwa sawa mbele za Mungu. Sasa most of the time huwa tunapenda kucompromise. Tunajua ambacho Mungu ametuitia, tunajua tunachotakiwa kufanya, lakini badala ya kumwangalia Mungu tuna compromise, tunamwangalia mwanadamu. Lakini nimeweka hapa mstari Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 32 mpaka wa 33 inatuambia, tunzeni basi mtende kama mlivyoamriwa na Bwana Mungu wenu, msigeuke kwa mkono wa kuume wala wa kushoto. Enendeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayokuwa mmeimiliki. Hatutakiwi kuangalia kulia wala kushoto, tunamwangalia Kristo Yesu.
Vipi, amepatikana?
Lakini Wakolosai 2 mstari wa 8 pia inatuambia, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya mwanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Tujifunze kumwangalia Kristo, tusicompromise na mafundisho ya wanadamu. Hapo hapo katika mstari wa pili pia ni kitu ambacho nilikiongelea last time, nitaongelea kwa haraka. Nimejifunza faida ya kuwa na mashahidi. Tumeangalia katika Matendo 10:23, wakati Petro anaenda katika nyumba ya Kornelio, alibeba watu wake 6, pamoja na yeye wakawa watu 7. 7 is the number of perfection. Wakaenda kule. Kitu ambacho ninaangalia hapa sio kwa ajili ya hawa mashahidi walioenda na Peter ili warudi kusema walichokiona kwa watu ambao hawakwenda. Not only that, hata kwa wenyewe ilikuwa ni ushuhuda, waliona na walichokiona waliamini Petro alivyokuwa anafanya huduma yake, si ndio? Lakini Mathayo 8:16 inatuambia, la kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Haleluya. Na mstari wa 3 pia tunaangalia kosa la Petro waliokuwa wanamhukumu. Walimhukumu kwamba ameenda kula na watu wasio watohara, watu yeye kama Myahudi ambaye anaijua sheria ameendaje kula na wale, si ndio? Lakini hata kwetu sisi kama alivyoongea Sister Jane, huwa tuna mapokeo. Mapokeo yanatufanya kujiona sisi ni bora kuliko wenzetu. Tunajitenga sana kutokana na makabila, tunajitenga kutokana na mataifa, madhehebu, rangi, jinsia. Tunasahau kwamba Mungu ni Mungu asiyekuwa wa upendeleo. Hapa Wayahudi walikuwa more concerned na alichokifanya Petro, lakini macho yao yalifunikwa, hawakuona, ni kama pazia, walifunikwa, hawakuona kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya kwa mataifa.
Lakini Wagalatia 3 mstari wa 28 inasema, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mwema mume wala mke, maana ninyi nyote mmekuwa wamoja katika Kristu Yesu. Sisi wote ni wamoja katika mwili wa Kristu. Haleluya. Na mstari wa 4 tunaona Petro akifafanua huduma yake kwa watu wa tohara.
Amen.
Kuna mtu ameongelea mstari lakini nitaongelea kwa haraka. Mstari wa 4 Petro anasema akaanza kueleza kwa taratibu kitu ambacho Mungu ameweka katika moyo wako. Samahani mara moja, hiki kitu kinaniziba. Samahani. Kama Mungu ameweka kitu moyoni mwako, kama Roho Mtakatifu amekutuma wewe kwenda kudeliver hiyo message, hauhitaji nguvu wala ukali. The message will defend itself. Luka 21:15 inatuambia, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kupingana nayo. Pia tukisoma Marko 13 mstari wa 11 inatuambia, na watakapowachukua ninyi kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayoyasema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi mtakaosema, bali ni Roho Mtakatifu. Tukiwa tumepewa neno na Roho Mtakatifu, neno lile limetoka kwa Bwana. Kwa hiyo hatuhitaji nguvu wala ukali, neno lenyewe linajidefend. Na pia mtumishi wa Mungu huwa anatufundisha kuhusu hili kwamba kwa wanadamu huwa kuna wrong na right, lakini kazi za Mungu au maneno ya Mungu, it's only truth, ni ukweli. Mungu anasimama katika kweli. Na Yohana 1:17 inasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na ukweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Sasa tunaenda katika maono ya Petro, mstari wa 5 mpaka 15 umeelezea maono ya Petro. Maono ya Petro yameongelewa katika chapter ya kutoka nyuma, ndio nilikuwa nasema na washauri wale ambao walikuwa hawajasoma chapter ya 10 warudi kwenye YouTube channel yetu wasome, kwa sababu haya maono yameongelewa kwenye chapter ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 43. Lakini Mungu anasisitiza umuhimu wa matukio haya kwa kurudia haya maono tena hapa katika hii chapter ya 11, si ndio? Lakini kitu ambacho najifunza, wale hawakuambiwa tu kwa mara mbili ili wasikie. Hata sisi kwetu sisi somo linarudiwa, kuna umuhimu sana hapa. Kuna kitu ambacho Mungu anataka tujifunze. Hata jioni ya leo tunapojifunza hapa, tukiwa makini, utadaka kama mwalimu wangu anavyoniambia kwamba umedaka, umepata, si ndio? Ayubu 33 mstari wa 14 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Mungu anaongea once twice, lakini tunasikia.
Mm.
Zaburi ya 62 mstari wa 11 inasema, mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya, ya kuwa nguvu zina Mungu. Kuna kitu ambacho Mungu anataka tusikie akisema mara moja, mara mbili. Na Mungu akatusaidia tukajifunze usiku wa leo. Sasa mafunuo mengine kutoka mstari wa 5, kitu ambacho nimejifunza mimi, Mungu huwa anatubadilisha tunapokuwa tunatembea naye au tunapokuwa tunamtafuta, tunapokuwa tunatafuta uso wa Bwana, tukikaa katika maombi, Mungu huwa anatufundisha tukitembea naye. Na tunaona hapa kwamba ilikuwa katika maombi, wakati Petro akiomba, maono yake ndio yalishuka. Na kitu ambacho nimejifunza, prayer is about getting revelation as well. Sio siku zote tunaongea tu, tunaongea tu. Tukikaa katika uwepo wa Bwana, Mungu huwa anaongea back na sisi. Na hapa nimeweka faida chache za maombi. Namshukuru mtumishi wa Mungu aliyotuongoza maombi ya watoto Thursday, aliongelea umuhimu wa maombi. Na mimi nimemention faida chache za maombi. Maombi hutusaidia kuwa karibu zaidi na Mungu. Zaburi ya 145 mstari wa 18 inatuambia, Bwana yu karibu na wote wamuitao, wote wamuitao kwa uaminifu. Sio kuita tu, ni kwa uaminifu, tukiendelea kumuita kwa uaminifu. Pia maombi hutusaidia kusimama katika mapenzi ya Mungu, Wafilipi 4:19. Na maombi pia hutusaidia kuwa na nguvu na tumaini. Zaburi ya 73 mstari wa 26 tunamwona Daudi akituambia, mwili wangu na moyo wangu hupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu ya milele. Maombi yanatuongezea nguvu, wapendwa. Maombi pia hutusaidia kuwa na hekima na mwongozo. Yakobo 1:5, Yakobo anatuambiaje? Tukipungukiwa na hekima tumuombe Mungu. Maombi pia hutusaidia kuongeza imani zetu. Wakorinto wa kwanza mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 5. Sitasoma kwa sababu ya muda.
Na maombi hutusaidia kupata amani na faraja. Wafilipi 4 mstari wa 7 anasema, na amani ya Mungu ipitayo amani zote ikawafadhili mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. There is power tukiomba, there is power in prayer. Mungu atusaidie tudumu katika maombi. Kuanzia mstari wa 7 na kuendelea, kuna kitu kingine ambacho nimejifunza kwamba Mungu anabadilisha mawazo yetu mabaya ili tuwe kuwa vyombo vyake katika kazi yake. Kama sisi ni vyombo, hatuwezi kufanya kazi ya Mungu bila kusafishwa vile Mungu anavyotaka. Sasa hapa tunamwona Mungu anatumia maono haya ya Petro kumbadilisha Petro na kumtumia Petro kuleta wokovu katika mataifa. Isaya 55 mstari wa 8 inatuambia, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Lakini tunaona kwamba the heart of the king pia is in the hand of the Lord according to Proverb 21 mstari wa kwanza. Kitu kingine ambacho nimejifunza, Mungu huwa anatubadilisha kwa kujifunua mwenyewe kupitia neno lake. Sasa kama maelezo ya Petro kwa Wayahudi au wa Kikristo yasingeendana na maneno ya Mungu, kuamini kwao kungekuwa kwa wasiwasi, kwa sababu tunaona hapa katika Waebrania 4:12 neno la Mungu ni lina uhai, ni lina nguvu, lina ukali kama upanga ukatao kuwili. There is power in the word of God. Na hiki ndio kitu ambacho alisimamia Petro. Aliongea neno la Mungu kuhusu neno la Mungu, na wale walikubali, waliamini, hawakuwa na wasiwasi kwa sababu neno lilikuwa linatoka kwa Mungu. Kitu kingine pia, Mungu huwa anatubadilisha na kufanya tuone kwamba yeye ni Mungu na sisi ni wanadamu. Tukisoma Yohana 3 mstari wa 30 tunaona kwamba Yohana anasemaje? Mimi nipungue, yeye aongezeke. Sisi ni wanadamu, tuko chini, yeye yuko juu. Tumwache Mungu aongezeke, sisi tupungue, si ndio? Lakini Wakolosai 1:16 hapa nimeweka kwamba kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au vya usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Mm.
Sisi tuko chini, Mungu yuko juu, si ndio? Kitu kingine ambacho nimeona hapa, Mungu huwa anatubadilisha ili aweze kututumia kwa njia kubwa zaidi kutimiza kusudi lake kuu katika kuokoa waliopotea. Mnajua kuokoa waliopotea, salvation kwa wanadamu is the heartbeat of God.
Amen.
Na Luka 19 mstari wa 10 anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Tukiendaga kwenye ku witness, ku win souls, huwa anawaambia, tukienda evangelism huwa anawaambia watu, unakutana na watu wanakuambia siwezi kuja kanisani kwa sababu watanijaji, unajua mimi nilizaaga, mimi niliona nilifanya nini. Nawaambiaje, kama madhambi yote hayo yanakukataza kuja kanisani, acheni wale wanaosema. Naamini you are a good candidate, kwa sababu Mungu hakufia wale walioko kanisani watakatifu, aliwafia nyie wenye dhambi, sisi wenye dhambi, alikufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo tuwape watu moyo, si ndio? Lakini Pita 2 sura ya 3 mstari wa 9 tunaona kwamba sio idea ya Mungu mtu yote apotee, bali watu wote wafikirie toba, watu wafikirie toba.
Mm.
Na hii ni injili ambayo tunatakiwa tueneze, tuwaambie watu tubuni ili mrudi kwa Mungu. Watu wote ni watu wa Mungu. Na idea hapa inatusaidia hata katika maombi kuwaombea wale ambao hawajampokea Yesu. Haleluya. Alafu kitu kingine naenda kumalizia hii session, mstari wa 17 na wa 18, kitu ambacho nimeona kuna mabadiliko. Sasa Kornelio na watu wasio wa tohara tunaona walimpokea Yesu na wakabadilika, si ndio? Walimpokea Yesu. Lakini pia au watu waliokuwa wanamjua Yesu, Petro na watu wa tohara, kuna mabadiliko pia nao waliyapokea, si ndio? Kila mimi kitu hapa ninachojifunza, kila tukisikia sauti ya Bwana sote huwa tunasema ndio Bwana, aidha katika ndoto, mhubiri anahubiri, kama mimi ninavyoongea hapa, kuna mtu atareceive neno atasema Yesu Bwana, nimebadilika. Lakini most of the time Petro alikuwa akimbishia Mungu. Petro alikuwa ni mbishi, na tunaona hii katika Mathayo 16. Yesu anatabiri kifo chake. Petro anasemaje? Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata, si ndio? Na pale Yesu alipotaka kuwaosha wanafunzi wake miguu, Petro again anasemaje? Hapana Bwana, huwezi ukaniosha mimi, wewe ni Bwana wangu.
Lakini katika Matendo 11 hapa mstari wa 8 tumesoma Mungu analeta yale maono, anamwambia Petro, chinja hao wanyama ule. Lakini Petro anasemaje? Again, anasemaje? Nikasema, hasha Bwana, kwa maana kitu kilicho kichafu au kilicho najisi hakijaingia kabisa kinywani mwangu. Ni Petro huyo. Lakini mwisho wa yote mabadiliko yao yametokea hapa katika mstari wa 17. Ninaangalia mabadiliko ya watu wa tohara na mabadiliko ya Petro. Mwishoni Petro pamoja na watu wa tohara walitambua umuhimu wa kusikia sauti ya Mungu na kwenda katika njia zake badala ya kumshauri Mungu kwenda kwenye njia zao. Na mstari wa 17 unakonfamu hiyo kwamba anasema, basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Hapa tunaona total surrender. Petro anakubali kwamba yeye ni nani kama Mungu amesema. Na watu wake wa tohara wanasema hivi, mstari wa 18, waliposikia maneno haya wakanyamaza. Silence ni ishara ya surrender, ni ishara ya kuadmit, ni ishara ya kusubmit, si ndio? Walikubali na wakafanyaje? Wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba lileta uzima. Mungu atusaidie sana, kama alivyosema mchangiaji aliyopita kwamba tusibague watu, watu wote ni watu wa Mungu, sisi ni kina nani, si ndio? Tumwachie Mungu afanye kazi yake. Haleluya. Sehemu ya pili, tunaenda sehemu ya pili, mstari wa 19 mpaka 30, kuitwa wa Kristo kwa mara ya kwanza. Msomaji wangu Sister Neema, naomba unisomee mstari wa 19 mpaka wa mwisho 30.
Amina, nitasoma.
Asante.
Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno kwa Wayahudi peke yao. Lakini baadhi ya hao walikuwa watu wa Kipro wa Kirene, nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani, wakihubiri habari njema za Bwana Yesu. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini wakamwelekea Bwana. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu, akafurahi. Akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Siku zizo hizo manabii walitelemka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao, jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo ikatukia katika siku za Klaudio. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadiri ya alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Amina.
Amina. Narudisha kipindi kwako moderator.
Amen. Asante sana mwalimu na asante sana msomaji Sister Neema, Mungu akubariki. Karibuni tena wapendwa kuchangia kutokea mstari wa 19 mpaka wa 30. Kama una chochote cha kuchangia, naomba unyooshe mkono na Mungu awabariki sana. Karibu Sister Jane, Mungu akubariki.
Amen, amen, amen. Mimi jamani, nitaanza na hii mstari wa 21. Nimeona unapokuwa na mkono wa Bwana, umeona, au uso wa Bwana, Si ndio? Kwenye Zaburi na nini, uso wa Bwana uniangazie, kwamba kuna vitu vingi ukiwa na mkono wa Bwana na Mungu, Roho Mtakatifu unaye na maelekezo yake unaye, kazi yake hufanyika kwa wepesi, kazi yake huongezeka, kwa sababu tunapokuwa na hatuna mkono wa Bwana tunafanya vitu kwa akili yetu. Tunajua kuna muda mwingine tunaona kama sisi we know everything, tunafanya bila kumshirikisha Mungu, bila kuwa na, yani kuwa na ile neema ya Mungu, unakuta vitu tunafanya kwa ugumu. Lakini hapa tunaona kutokana na hawa watu kwamba walikuwa kuna mkono wa Bwana, kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri sana, ongezeko kwa Mungu tulikuwa tunaliona. Na kuna kitu kingine kwenye mstari wa 22 nao nimejifunza hiyo Barnaba alivyotumwa kwenda huko nini, aende Antokia. Tunajua kabisa kwa miaka hiyo magari yao yalikuwa farasi, walikuwa wanaenda wanasafiri, lakini unaona utii wa Barnaba alienda kwa hiyo kwa kwenda kwa ardhi umbali, I don't know, lakini hao wachambuzi wa Bible watakuwa wanajua umbali wa kiasi gani. Swali langu mimi na wewe, kama huyu Barnaba hapakuwa na ndege, hapakuwa na treni, hapakuwa na gari, hatujui kama alikuwa na hao farasi wenyewe, maanake hata mafarasi tunaona kwa watu ambao mafalme na vitu vingine. Je, tunafanya au bado tunakuwa na zile excuse zetu sisi wenyewe? Lakini vile vile napenda kukumbusha kwamba Mungu alituambia hili neno, utafuteni ufalme wa Mungu vyote tutazidishiwa. Lakini kuna muda mwingine we take excuse kutokana na maisha yetu, tunaminyana na baraka za Bwana.
Mm.
Tunaminyana na baraka za Bwana kwa sababu unaona kama mtu huyu yaani kujitoa kusafiri kwa kutumia ardhi ni kujikana na uvumilivu. Huko barabarani hatuwezi kujua walikuwa wanakutana na vingapi, walivyokuwa wanalala huko hatujui wanakutana, lakini kwa kumtii Mungu walikuwa wanafanya. Alafu mimi kwenye mstari wa 23 kuna hii swala nimeona kama neema ya Mungu na kusudi la moyo.
Mm.
Kusudi yani kusudi la moyo. Moyo ni nini? Moyo, I don't know, kuna mwingine atanisaidia kuchangia, lakini najaribu kuelezea kwa jinsi mimi my understanding. Moyo ni ile sehemu ambayo Mungu anastahili kukaa. Yaani ukimtoa Mungu lazima shetani akae sehemu zile, kwa sababu we know kwamba kuna falme mbili tu. Kuna falme ya Mungu ya nuru na kuna falme ya shetani ambayo ni ya giza. Kwa hiyo it is our choice, ni ipi unaiweka katika hiyo sehemu. Hapo Mungu anapotuambia tutubu, tufanye nini, tusibebe chuki, tusibebe nini, anajua ndio sehemu anayokaa. Kwa hiyo tukumbuke kwamba kama Mungu alitupa sisi kazi ya kumwabudu yeye, kwa hiyo moyoni kusudi letu kubwa wa moyo ni kumbeba yeye. Na unaona nowadays we are struggling kwa sababu moyo yetu imebeba mambo mengi. Hata tunavyoenda kwa Mungu tunaona most of the time tunaendaga tumekwama. Nikiwa kama mmoja wapo mimi niliokoka kwa kukwama. Sina njia nyingine, ngoja niende kwa Mungu. Umeona? Lakini the more ninavyomjua Mungu, ninaona Mungu ninavyomtafuta vingine atavizidishia. Na kuna muda mwingine vingine uviombe unashangaa vinakuja, lakini vinakujaje kwa jinsi unavyomtumikia Mungu. Naomba jamani wapendwa, tuendelee kukumbushana. Neno la Mungu ni kukumbushana tu. Hiyo Bible imeandikwa miaka mingi, hakuna iliyokuwa jipya na vitu vitaendelea, tuendelee kukumbushana. Neema ya Mungu iko pamoja nasi. Yake.
Amina.
Inaenda katika mstari wa 24. Mtu mwema amejaa Roho Mtakatifu na imani. Kwa hiyo tunaonyesha hapa ongezeko likuwepo. Kwanza nataka niongelee tu pointi la ongezeko. Tusiende tu kwa kutumikia Mungu. Mimi jamani hapa naona naongea na watumishi, siongei na watu kwenye Bible, kwa sababu kama tunaacha shughuli zetu tunakutana hapa naongea na watumishi. Tunapokuwa tunamtumikia Mungu, tujue tu lazima kutakuwa kuna ongezeko. Hamna mtu aliwahi kumtumikia Mungu katika wote tuliowasoma alafu akakosa ongezeko.
Amina.
Lakini hiyo ongezeko tunalipataje? Imani ikiongozwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anakaaje? Tusiwe watu wa miujiza. Mungu ni Mungu wa principle. Huyu Roho Mtakatifu anakaaje? Roho Mtakatifu anakaa sehemu ambayo hakuna mambo mengi. Yes, we are human being, tuna mapungufu, lakini tunamuomba kila siku Mungu tunavyonyenyekea kutufinyanga.
Mm.
Kama ile kwenye kuna ile nini ule mstari sikumbuka, mfinyanzi anapofinyanga vyombo. Na Mungu akauliza kama mfinyanzi anaweza kafinyanga vyombo, je, mimi Mungu wa Israeli nitashindwa kukufinyanga?
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu atafinyanga tabia zetu na Roho Mtakatifu atakaa pale na mambo mengi yatafanyika ya maajabu na maongezeko yatazidi. Kuna vingine hatutomuomba Mungu mwingine, vingine Mungu atavizidisha. Ninaenda katika mstari wa 25. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hapa kidogo kuna swali nijiuliza, akarudi na Sauli. Nimejiuliza maswali, naomba kama kuna mtu atakuwa na ufahamu zaidi anielekee, anifafanulie. Nimejiuliza kwamba Barnaba alienda kumchukua Sauli, akarudi naye akiwa kama kiongozi wa kiroho kumfundisha zaidi Sauli. Na huo mwaka mzima, je, Sauli alimfundisha kwamba yeye alikuwa baba wa kiroho kwake?
Naposema baba wa kiroho ni mtu ambaye unakuwa chini yake, anakuongoza katika kukufundisha. Umeona eh? Na kama kweli alikuwa baba wake wa kiroho, na sisi tupate mtu ambaye ana experience na ametoka huko kote. Ukipata na mtu amefanya huduma kwa miaka mingi, Mungu akatujalie na sisi akapate kutukalisha chini na kutuongoza na kupata ile experience na kumjua Mungu na vitu vingine vyote. Na ni neema ambayo kwa Barnaba, kumbuka aliambiwa atoke huko sio Antokia aende huko Tarso. Je, mimi na wewe umepata hilo agizo, kamlete fulani, utaenda? Au ndo tutaangalia yani nauli, nikipiga mahesabu nauli kubwa na shifti kesho asubuhi kuamka ni hivyo, lakini tunasahau hiyo nauli, hiyo shifti ni kwa neema tu.
Mhm.
Kuna watu wamelala hospitalini kule hawana, yani wana hela nyingi tu, lakini wanashindwa jinsi ya kuzitumia. Namalizia mstari wa 27 ni mpaka wa 30 hapa kwa haraka haraka. Mstari wa 27 mpaka wa 30 kuna kitu nimejifunza hapa, kuna utimilifu. Utimilifu kwanza nitaongelea kwamba kuna swala la Agapo aliyekuwa nabii. Huyu ni nabii wa ukweli ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Tuko kwenye zama ambazo tumejawa na manabii. Sasa sisi kuna watu wengi sana tunapenda manabii akutabirie tu, wewe nimeona una gari, wewe utaolewa na mzungu, wewe utafanya hivi. Sisi tunajiuliza kama kuna roho inaongozwa. Hilo swali la kwanza la kujiuliza, niko kwa nabii huyu ananitabiria, kwa sababu tunapenda sana kutabiriwa, kuambiwa hayo maneno mazuri. Sawa, amekwambia yale maneno mazuri. Do you take action? Do you ask yourself, wewe uko Chamwino, huko kijijini, unaambiwa mzungu ataolewa na mzungu.
Mm.
Do you see any access ya ndio ni Mungu wa miujiza, lakini Mungu imani pasipokuwa na matendo sio imani. Huko Chamwino kuna mzungu anakujaga huko au tunatabiriwa tu? Hapa tunaona hao walitabiriwa kwamba kutakuwa na njaa, lakini wakabeba na yale maelekezo kwenda kuwapelekea nini, si chakula au wazee huko. Kwa hiyo hata sisi tunapokutana na manabii, anapokuambia utakuwa mtumishi wa Bwana, wewe utakuwa mtumishi mkubwa, uko kwenye hizo procedure ya kuwa mtumishi mkubwa, umejitenga na dunia kumtafuta huyo Mungu kwa kulisoma neno lake na kutumika, weza kwa kufagia kanisani, weza kwa kutumika kanisani, knowing kwamba kuna utabiri, nitabiriwa nitakuwa mtumishi wa Bwana. Ni kitu gani nachofanya mimi ambacho kitanisimamisha kuwa mtumishi wa Bwana? Au nimetabiriwa tu na kulala? Huo utumishi utakujaje? Kwa hiyo tukumbuke tu katika hilo neno linasema imani pasipo matendo. Kwa hiyo imani inaendana na matendo. Umetabiriwa, you need to take action. Asanteni jamani, mbarikiwe na Bwana.
Asante Sister Jane.
Amen. Asante sana Sister Jane. Je, kuna mwingine yeyote ambaye ana mchango wowote kabla tujamkaribisha mwalimu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, nimeshinda kunyoosha sikioni kile kinani. Ni sio mchango mrefu, ni kwa kuongezea tu pale Sister Jane alivyosema, na sisi tunaweza tukatafuta viongozi wa kiroho wakatuongoza, lakini pia na sisi tuna majukumu ya kuwa viongozi wa kiroho kwa watu wanaokulia amani, wanaokulia wokovu.
Amen.
Kama mtu amepata ndio amekuwa mgeni katika imani, na sisi pia nadhani Mungu atusaidie sana tena hayo majukumu ya kusaidia wenzetu.
Mm.
Amen.
Amen.
Asante. Basi kabla sija nani ishi, kabla sija kukaribisha Sister Victoria, mimi nina quick ones. Ya kwanza ni huo mstari wa 19, wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki.
Mm. Mm.
Kutawanyika kwao kulikuwa ni kwa sababu ya dhiki, na ili is for kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unajua, mara nyingine we are so comfortable in our own area of life, Mungu inabidi atutawanye.
Mm. Mhm.
Na mfano mzuri mimi huwa naupendaga ni wa ndege. Ndege akiona mtoto wake hataki kuruka, kama umeshawahi kumuona tai, tai is the aggressive parent.
Mm.
Anamchukua ule mtoto, anamnyanyua, anamwachia kwenye box, mtoto anajigonga, wengine wanakufa wale watoto.
Mm.
But we know our God, when he doesn't want to kill us, but he wants to empower us. Kwa kuna mahali Mungu anatibuaga maji.
Amen.
Akitibua yale maji, sisi tunatakiwa tujue kwamba haya maji yametibuka si kwa sababu Mungu hatupendi, bali kwa sababu Mungu analo kusudi katika hili. Hilo ni mojawapo nimeliona, lakini nyingine nimeiona hiyo ya moyo kama Sister Jane alivyosema. Mimi my point anasema waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Sister Jane amesema kuna mtu anaweza kuelezea moyo. For me I think moyo Kiswahili, kwa sababu Kiswahili chetu kinabadilika badilika, but I think it's the soul.
Mm.
You know, the soul is where ufalme wa giza na nuru inapapambania kwa mtu yoyote. Your soul ikiwa na nguvu inaipa spirit nguvu.
Your flesh ikiwa na nguvu, your soul inaenda down. They cannot be together. Yani huwezi ukawa na soul yenye nguvu ya Mungu na mwili wenye nguvu ya Mungu. I can't even explain. But what I'm trying to say, hiyo ni nafasi kubwa sana your soul, kwa sababu hapo ndio penye intellect yako, ndio penye maamuzi yako, ndio penye feelings zako, ndio penye kupenda kwako. Kuna mambo kama saba hapo katika soul yako ambapo Mungu anapahitaji hapo, kwamba utakapompenda kwa moyo wako wote. Ndio maana neno Mungu linatuambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Nguvu ziko hapo na kila kitu kiko hapo. Kwa hapo panatakiwa tu nani. Kingine nimeiona mwisho, nazungumzia mwisho, namwachia mwalimu mstari wa 24 anapozungumzia mtu mwema. Jamani wapendwa, ripoti zetu zipo kwa watu. Tusiwe tunasema tu Mungu anajua moyo wangu. Yes, God knows your heart, but people knows your character. People don't know your heart. Sasa hivi hapa tunavyozungumza, we are more than how many people. I don't know what you're thinking. Yes, God knows, lakini I can come out na kusema yule alichoongea, I didn't like it. Kwa sababu gani? I can only tell on what you are saying and what you are doing. Kwa hiyo tuwe waangalifu, kwa sababu sisi ndio mabango ya Kristo. Kwa hiyo tusiseme Mungu nimefanya. No, God knows our heart, people knows what we are doing. Mungu atusaidie. Karibu mwalimu.
Amen.
Amen, amen. Nawashukuru sana kwa michango yenu mizuri, mnaendelea kufanya kazi ya Mungu kuwa rahisi. Ni mambo mengi mmeongelea, lakini ili kuongelea hilo kutawanyika katika mstari wa 19 nimewarudisha nyuma katika Matendo 8. Matendo 8:1-3, lakini nitasoma moja tu kwa sababu ya muda. Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Sasa walipotawanyika hapa katika Matendo 8, ndio Matendo 11:9 tunakuja kuona walipoenda, si ndio? Walienda wapi? Hapa ndo walipoenda. Tunaona Yerusalemu, nimechora hii ramani kuonyesha jinsi hao walivyotawanyika, sehemu walizokimbilia, walizoenda. Hapa tunaona Yerusalemu ilipo, tunaona Foinike, tunaona Cyprus, tunaona Antiokia. Antiokia hiyo ni mji wetu ambao tutauongelea jioni ya leo, si ndio? Lakini tukiangalia hiyo Antiokia, ulikuwa ni mji uliokuwa ni mji maarufu uliojaa, ulikuwa ni maarufu kwa mambo ya biashara, kwa mambo ya tamaduni za kichawi, walikuwa na mambo ya uasherati, ukahaba, kulikuwa na makasheshe mengi katika huo mji. Waingereza wanasema sexual immorality, walikuwa wanaujua kwa ajili ya hicho kitu, mji wenye makasheshe tu. Pia tunaona Foinike ilipo hapa, sehemu kati ya Galilaya na Syria, kando ya pwani ya bahari ya Mediterranean, tunaona eh? Alafu Cyprus mnaona kisiwa cha bahari ya Mediterranean juu ya Syria. Sasa hizi nchi zote, sehemu zote hizi ndo walipoenda, lakini mstari wa 19 unatuambia basi waliotawanyika kwa sababu ya ile ya dhiki iliyotokea kwa habari ya Stefano wakasafiri Foinike, Kipro, Antiokia, walihubiri lile neno, wakihubiri lile neno, ila kwa Wayahudi peke yao. Walikuwa wanahubiri Injili na kwa Wayahudi peke yao. Mstari wa 19 unatuambia. Sasa key point pale ni kwa Wayahudi peke yao. Kwa nini kwa Wayahudi peke yao? Ni kwa maana hawakujua chochote kuhusu maono ya Petro. Maono yaliyomtokea Petro huko hawakuyajua na hawakuamini kwamba Mungu angefungua mlango wa imani kwa mataifa. Lakini tunamshukuru Mungu na sisi tumepokea katika imani hiyo, si ndio? Mungu aendelee kutusaidia. Sasa maono mengine pia niliyoona katika mstari wa 19 ni kuenea kwa Injili. Nafikiri mmeongelea hii magumu. Wakati mwingine ni kitu ambacho nimejifunza hapa kwamba wakati mwingine Mungu anatumia ugumu au mapito katika maisha yetu ili kutimiza malengo yake. Sasa hapa tunaona Mungu alitumia mateso ya waumini akawatawanya kwa ajili ya Injili, kueneza Injili katika mataifa. Na sisi tumepokea Injili katika mstari huo huo kwa mataifa. Waligawanyika, Injili ikaenea. Lakini ukiongea statement kama hii, sometimes watu wengine, watu wa Mungu watakwambia, ah, ni Mungu gani huyu anayependa mateso au magonjwa, anaye majaribu. Nawaambiaga watu kwamba vitu vyote hivi vibaya vinatoka kwa shetani, lakini sometimes Mungu anaviruhusu kama alivyosema mtumishi kwa kusudi. Lakini bado tunaona Mungu anatuokoa katika magumu yote tunayopitia. Tukipitia hayo magumu hatuko peke yetu, Mungu wao anaturuhusu. Lakini kitu ambacho nimekuja kujifunza katika my own experience, hata tusipotolewa katika hayo magumu, katika hizo jaribu, lazima kusudi la Mungu litimie. Hiyo ndo main key. Kusudi la Mungu lazima litimie katika jaribu, si ndio? Na tunaona hapa Katika Matendo 1:8 maneno ya Mungu yanatuambia, lakini mtapokea nguvu akisha kuwaijilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Na hapa ndo kitu kilichotokea, walitawanyika, lakini walikuwa mashahidi, wameeneza neno la Mungu na injili imeenea kwa mataifa. Sasa alafu kitu kingine, somo jingine ambalo nimejifunza hapa, maono mengine ambayo nimejifunza, mara nyingi nafikiri mtumishi ameongelea kwamba Mungu huwa anatuondoa kwenye comfort zone zetu ili atuonyeshe matunda yake mazuri mbele ya maisha, katika maisha yetu ya mbele, si ndio? Sometimes tunakaa sana comfortable somewhere mpaka tunazoea. Mtumishi wa Mungu anasema usizoee mahali, usimzoee Mungu. Tunazoea to the point tunamzoea mpaka na Mungu. Sasa Mungu huwa ana destroy hiyo, anakili hiyo ili kusudi lake litimie, ili injili enee, watu walimgeukia Bwana. Lakini mstari wa 21 tunaona pia mkono wa Bwana ukawa pamoja nao. Mtu ameongelea mkono wa Bwana. Mimi naamini kwamba huduma haiwezi kumfanya mtu akageuka kumgeukia Bwana, isipokuwa mkono wa Bwana lazima uwe juu yake. Na pia watu, unaweza kuwageuza watu kufuata njia mbalimbali bila mkono wa Bwana. Tunaona watu wanafuata klabu tofauti za jamii, taasisi, vyama, vitu vingi sana watu wanafata, lakini huwezi ukamgeuza mwanadamu, huwezi ukawageuza watu kumgeukia Mungu bila mkono wa Bwana. Ni kama shilingi au sarafi yenye sehemu mbili. Imani na toba zinaendana. Waliamini na wakamgeukia Bwana, na ndio hicho kitu tumejifunza toka chapter ya 10 mpaka chapter ya 11. Luka 5:32 inatuambia, sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Lakini Marko 1:15 pia inatuambia, akasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Hiyo ndio Injili tunatakiwa tuwaambie watu watubu na kuamini Injili. Kwa hiyo hata hapa tunapoongea haya maneno, tunapojifunza jioni ya leo, mimi nakusii mpendo, hata huko makanisani, kwenye community zetu, katika familia zetu, tunajua watu wengi ambao hawajampokea Yesu. Tuendelee kutoa kushuhudia, hata usipo mdomo wako ukiwa mzito kushuhudia. Sasa mimi nakwambia, hata kipindi unaomba on your own closet prayer, jaribu kuwaombea watu ambao hawajampokea Yesu. Sio nia ya Mungu watu kupotea, ni bali watu waitikie hiyo toba. Haleluya. Na kitu kingine ambacho nimeona katika mstari wa 22, kanisa kumtuma Barnaba. Tunaona kanisa lilimtuma Barnaba. Inaonekana basi kwamba kanisa kwa pamoja lilikuwa na uwezo wa kuagiza na kuwatuma washiriki wao ambao Mungu amewaita au amewapaka mafuta kwa kazi fulani. Barnaba alikuwa amepakwa mafuta na kipindi hicho alihitajika kwa kazi hiyo. Lakini mstari wa 23 unatuambia neema ya Mungu, unaongelea neema ya Mungu. Barnaba alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu alifurahi. Kuna key point mbili hapo, neema ya Mungu na akafurahi. Alionaje neema ya Mungu alipoenda kule? Aliona kibali kutoka kwa Bwana, aliona baraka za kiroho, maisha ya utakatifu. Watu hawa walikuwa ni mali ya Mungu, aliona. Umeona? Walikuwa wamekubaliwa na kukuzwa pamoja kama kanisa la Kikristo, waliongozwa na Roho wa Mungu. Tumaini, imani na upendo ulikuwa juu yao. Lakini kitu ambacho kimenibariki moyo kuhusu Barnaba, furaha yake ilikuwa sio hiyo tu, furaha yake ilikuwa ni kuona kazi ya Mungu inaendelea, not necessarily kwa mkono wake, si ndio? Lakini aliona hii ni kazi ya Mungu inaendelea na ikamjaza furaha. Na ndio hicho kitu ninachojifunza wapendwa, tunapoona kazi ya Mungu inaendelea, huduma mbalimbali, watumishi wengi wanafanya kazi ya Mungu. Kuna mtumishi mmoja Tanzania ananibariki kupita kiasi, kila nikiongeaga watoto wangu wanasema we know you're gonna say about him, wanafikiria nampendelea, lakini sio hivyo. Ninasema hata kama we are not the part of that huduma, hizo huduma, lakini tuendelee kuwaombea basi, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, sio kazi yetu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini kitu kingine pia tunamwangalia huyu Barnaba alikuwa ni mtu wa aina gani? Mstari wa 24 unamuongelea Barnaba, maana alikuwa ni mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Haleluya. Wote joy, upande wa Bwana watu wakaongezeka. Lakini kitu ambacho nimeona hapa kwa jina la Barnaba, tulifundishwa huko nyuma, mtumishi alitufundisha kwamba jina lake lina maana encouragement or consolation, ni maana ya jina.
Lakini pia ikanikumbusha, imenifikirisha kijijini kwetu huko huwa kuna msemo tunasema, mimi ninapotokea tunasemaga jina huwa linamuaffect mwenye nalo, either ni jina baya au ni jina zuri. Na watu tuliojifunza Genesis, tuliofunza kitabu cha Mwanzo, tulijifunza kuhusu umuhimu wa majina. Sasa huyu tunaona ile jina alivyopewa Barnaba, na maana yake ni encouragement au consolation. Lakini kwetu sisi ni watu wa aina gani? Watu wanasemaje kuhusu sisi? Mungu atusaidie sana, kwa sababu Mithali 12:2 anasema mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa. Mungu atusaidie tuwe watu wema. Lakini Mika 6 mstari wa 8 pia anasema, E Bwana, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Haleluya! Mungu atusaidie tuwe watu wema, ili watu wanapotuona tuwe kama mtumishi alivyosema, ni character, si ndio? Watu wanasema nini juu yetu? Mungu atusaidie sana. Sasa mafunuo mengine katika mstari wa 25, Barnaba kumfata Sauli. Kuna mtumishi mmoja ameongea hapo kuhusu Barnaba kumfata Sauli. Ukisikiliza watumishi wengi, hata niliwahi kusikia huko kanisani kwetu, kuna mtu alikuwa anaongelea hii message, lakini akasema eti Barnaba alienda Tarso kumfata Sauli kwa sababu ya distance. Lakini mimi nilisema I beg to differ, sio kwa ajili hiyo. Nasema katika maisha na safari yetu ya wokovu, we need destiny helpers. Na wakati tunafanya review, siku mbili zimepita, mtumishi aliongelea kwamba we need destiny helpers. Kuna kipindi fulani unaweza ukakwama au ukagota mahali usiende kwa sababu wewe unaamini we ni Mkristo, we ni mpiga pawa, lakini your prayer wrong. You are supposed to pray for destiny helpers. Na hicho ndo kitu ambacho naomba Mungu atusaidie tunaposikia haya mafundisho jioni ya leo. Na najiuliza swali, who's your destiny helper? Na destiny helpers wangu mimi ni nani? Tunamwangalia nani? Tunamfata nani? Si ndio? Tukiangalia hapa kuhusu huyu Sauli, alienda kuchukuliwa sio kwa sababu ya distance, alienda kuchukuliwa kwa sababu alikuwa ametengwa. Kwa sababu tukisoma Matendo 9 mstari 19, wakati Mungu anamwambia Anania kwamba nenda ukampe message Sauli, watu wote walikuwa wanamreject Sauli, walikuwa wamemwogopa kwa ajili ya matendo yake ya zamani. Hakuna mtu alikuwa ameamini kwamba amebadilika. Lakini tunasikia Bwana anamwambia Anania kwamba asiogope aende, lakini Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa. Sauli alikuwa ameteuliwa, ametengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, si ndio? Lakini tukiangalia pia katika Matendo 9:27, wakati watu wote wamemreject Sauli, especially mitume wake, mitume walivyokuwa wanamreject Sauli kwamba hawataki afanye kazi naye, ni Barnaba aliyesimama kumdefend. Akasemaje? Huyu mtu amehubiri, amebadilika, Mungu amemgusa, amehubiri kwa ushujaa katika Damaska kwa jina la Yesu, alimtetea. Kwa hiyo nikiangalia hizo pointi zote mbili, Barnaba hakwenda kumfuata Sauli bure. Alijua, alikuwa na sababu kwamba huyu ni chombo kiteule, huyu mtu Mungu alimchagua na alikumbuka hizo siku za nyuma, si ndio? Lakini pia baada ya Sauli kubadilika kuwa Paul, tunaona anaongea hapa katika 1 Corinthians 11 mstari wa kwanza anasema, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Sisi tunamfuata nani? Au watu tunawafuata kweli wanamfuata Kristo? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na maono mengine tena, mafunuo mengine, mstari wa 26 tunaona hapa kuitwa Kristo kwa mara ya kwanza. Mstari wa 26 unasema, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza hapo Antiokia. Kitu muhimu hapa tukiangalia, hawakujiita, waliitwa Wakristo. Tunaona hiyo sehemu Antiokia ilikuwa mji kama nilivyowaambia huko before, mji wa biashara, tamaduni za asili, uchawi, uasherati, ukahaba, ulikuwa na mambo mengi huu mji. Lakini pamoja na hayo, ina maana ulikuwa umejaa wapagani, ulikuwa umejaa na watu ambao hawamjui Mungu. Lakini pamoja na hayo, Mungu alichagua that place kuwa kazi yake, kwamba kazi yake ianzie pale. Na not only that, watu wake ambao walimpokea yeye, Wakristo, they stood out for Christ. Na naangalia hapa, kwa nini watu waliwaita Wakristo? Ni kwa sababu they behaved like Christ. Yes, jana nilikuwa naangalia watumishi katika GNR wanaongelea kuhusu Petro. Huyu Petro alikuwa accused.
kwamba wewe ulikuwa na Yesu, akawa anakana. Mnakumbuka kipindi Petro anamkana Yesu, Mathayo 26 na Luka 22, alikuwa accused, lakini wao hawakusikiliza vitu alivyokuwa anasema. Walisema kufanana, unafanana naye, unaongea kama yeye, unatembea kama yeye. Sasa sisi watu wakituangalia wanasemaje? Nampenda sana mtumishi wa Mungu anavyoimba huu wimbo, ananibariki sana, anasema unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe. Watu wakitutazama sisi wanamuona nani? Ndio hiyo pointi yangu. Watu wakitutazama sisi walimwangalia Petro wakasema wewe unafanana na Kristo, na hawa waliitwa Wakristo huko Antiokia na walikuwa ni minority, lakini waliwaona kwamba wamefanana na Kristo kwa sababu they behave like Christ, si ndio? Mithali 13 mstari wa 20 inatuambia enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia, si ndio? Mungu atusaidie sana. Tunaenda na nani? Lakini tukisoma Mathayo 7:16 inatuambiaje? Mtawatambua kwa matendo yao. Mtawatambua kwa matendo yao. Watu wakituangalia wanamuona Kristu au wanamuona nani? Mungu atusaidie sana. Lakini wakati naenda kumalizia, moderator, naomba uniongezee dakika 5, less than dakika 10 namaliza.
Amen.
Asante. Tukiangalia mstari wa 27 na wa 28 hapa tunaona roho za unabii, roho ya unabii. Tunaona nabii Agabo anatoka Yerusalemu kuja Antiokia, anatabiri kuhusu njaa na anasema njaa itatokea dunia nzima, lakini mahali pakuwa affected itakuwa more Jerusalem, si ndio? Lakini hicho kitu alichokiongea katika mstari wa 28, it came to pass, kilitokea kweli, hiyo mvua, hiyo njaa ilitokea. Sasa hapa kitu ninachojifunza ni muhimu sana kazi tulizoitiwa na Bwana na tuzifanye kwa uaminifu. Tunatakiwa kujua ni kazi gani Mungu ametuitia, na tukishajua tuzifanye kwa uaminifu, tuwe uaminifu katika kazi zetu. Na hapa tunaona katika Waefeso 4 mstari wa 11 imeongelewa ofisi, umeona imeongelewa kwamba watu wengine wameitwa kuwa manabii, watu wengine ni mitume, watu wengine ni wainjilisti, watu wengine ni wachungaji, walimu. Lakini the main point, hizi ofisi zote ni kwa ajili ya mwili wa Kristo ujengwe, ni kwa ajili ya mwili wa Kristo. Sasa na hapa kazi iliyomleta huyu nabii, tunaona umuhimu wa kanisa au huduma kuwa na nabii. Haleluya! Bado naamini katika dunia ya sasa hivi kwamba kuna manabii wa kweli, sio kila nabii ni muongo. Sasa hiyo hiyo mstari wa 27 na 28, pointi nyingine pia kuna umuhimu wa kumpokea nabii. Tukimpokea nabii tunapata thawabu as long as ni nabii wa ukweli. Mathayo 10:41 inasema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Haleluya! Tunamwona huyu nabii alikuja akatoa message, na message ilikuwa ni message ya kiukweli, lakini at the same time message aliyoitoa ilikuwa sio ya unabii tu, tunaona kama ilikuwa ni full package, si ndio? Sasa tunaona hapa the full of the Holy, the work of the Holy Spirit through his prophet. Tunaona kwamba manabii wanapokuja kuongea lile neno wanaloongea, waongee mambo kutoka hewani, wanaongea neno ambalo limejazwa kutoka kwa Roho Mtakatifu, wanakuwa wameongeleshwa na Mungu na wanakuja kutoa message. Ndio maana Yohana 14 mstari wa 26 inatuambia, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na atawakumbusha yote niliyowaambia. Hiyo ndo tunaona kitu kilichotendeka hapa. Akuongea neno kutoka hewani, ni neno lililotoka kwa Mungu. Lakini pia tunaona exclamation of the word of God, ni neno lilikuja na lilikuwa ni neno la ukweli. Tunaona katika sharing of the body, unaona maneno aliyoyaongea yalikuja kuonyesha ule umoja, mwili wa Kristo. Tukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 20 mpaka 27, sitasoma kwa ajili ya muda, lakini hapa kanisa limefananishwa na viungo vya mwili. Ni mwili mmoja katika Kristo. Viungo vya mwili vyote vinahitajika ili mwili uwepo. Ili jicho hili haliwezi kumwambia mkono sikuhitaji, huu mkono hauwezi kumwambia mguu sikuhitaji, au mguu kumwambia sikio sikuhitaji. Vyote ni kimoja kimoja, lakini kwa pamoja ni mwili. Ndio huo mwili wa Kristo. Mungu atusaidie, kwa sababu kitu tunachoenda kuongelea next ni kwa ajili ya kutoa. Mungu anafundisha Wayahudi, anafundisha mataifa pia jinsi ya kutoa au kusaidiana Kwamba tuko mwili mmoja, ni mwili wa Kristo. Huo nilikuwa naongea katika slide iliyopita. Mstari wa 29 tunaona anaongeaje? Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao walioko Uyahudi. Wapendwa, kutoa ni moyo. Katika utoaji tumuombe Mungu atusaidie na wala tusishinikizwe, si ndio? Wakorinto wa pili sura 9 mstari wa 7 inatuambia kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni na wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeyote atoayo kwa moyo wa ukunjufu. Moyo wa ukunjufu ndio huyo Mungu anauhitaji. The other day wakati mtumishi anaongea kuhusu kutoa, kuna mchangiaji alichangia kuhusu Cain and Abel. Ni watu wawili wameleta sadaka zao mbele za Mungu, moja imekataliwa, moja imekubaliwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu alikuwa angalii zile sadaka, alikuwa anaangalia mahali zilipotoka, moyo, mahali tunapotoa Mungu anaangalia moyo wetu, si ndio? Kitu kingine pia ninapenda kuongelea hiyo situation ya njaa. Najiuliza, hakuna vitu ambavyo vinatokea tunamweka Mungu pembeni. Kipindi cha COVID watu waliongea mambo mengi, hii Mungu hayupo, huyu kila mtu alikuwa anaongea cha kwake. Lakini mimi naamini sisi ni Wakristo. Vitu vyote vinavyotupata Mungu anakuwa kati, hata kama sio pase, lakini Mungu anaona tunapopitia, si ndio? Sasa hapa katika hii njaa, mi naona Mungu alitumia hii circumstances ya njaa kufundisha mataifa kwamba ni wajibu wetu kuunga mkono ndugu zetu wa Kiyahudi. Wapendwa, tunapoona kuna uhitaji mahali popote, unajua madhehebu mengine yanakuwa na hii sana ya kusaidiana, lakini Wakristo, Mungu atusaidie kama tunaamini katika Kristo na katika wokovu, tunapoona wenzetu as long as wanaitwa Wakristo wanaenda magumu, tuwe tayari na tuwe na mioyo ya kusaidia wenzetu. Nilipata neema few weeks ago, nilikuwa naongea na my sisters hapa, few of my sisters nilipata neema ya kukutana na mtu. Huyu mtu sio Mkristo wala amini katika mambo ya dini, lakini ni Mwingereza, anaenda nchi za hatari, anaenda Afghanistan, anaenda Somalia, anaenda nchi za kusaidia watoto, kwa ajili ya kusaidia watoto ambao hawana mahali pa kukaa, hawana mahali pa, hawawezi kuvaa hata nguo wala viatu, hawajawahi kwenda shule, mpaka amejenga mashule, amejenga mahospitali kwa ajili ya kusaidia watu. Na hizo nchi, yeye atokee huko, ni Mwingereza wa kuzaliwa hapa, si ndio? Lakini ni kama moyo wake unamsukuma kufanya vitu kama vile. Unajua hicho kitu kilinichallenge mpaka leo, usiku na mchana namuombea huyo kaka. Nasema huyo Mungu aliyekutana na Kornelio akakutane naye, na maombi yangu pia akakutane naye akambadilishe, si ndio? Mungu atusaidie sana na sisi tuwe watu wa kutoa misaada kwa wenzetu. Pia kuna huduma mbili hapa zimeongelewa kuhusu utoaji na unabii. Those are the most abused ministries katika Christendom. Nimeona ni mahali ambapo watu wamepigwa kutokana na hizi huduma. Kuna manipulation ya hali ya juu kutokana na hizi huduma. Lakini mimi jioni ya leo wakati naenda kumalizia, nitaongelea tu manabii wa uongo. Manabii wa uongo Mungu amewaongelea katika maneno yake. Na nimeandika hapa point 5 kusisitiza manabii wa uongo wakoje. Pointi ya kwanza, hao manabii wa uongo wanasema kile ambacho watu wanataka kusikia. Tukisoma Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema, maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Ukisoma hiyo masikio ya utafiti katika Kiingereza anasema itching ear, kile ambacho watu wanataka kusikia ndio hiyo wanajoin ili wawahubirie hiyo. Tuliwaona manabii wa hivi kipindi cha COVID kama mnakumbuka, ili mradi waseme hadithi za uongo uongo, si ndio? Kitu kingine tena, point nyingine ya pili, wanafundisha mafundisho mengi ambayo ni ya kwao zaidi, sio Kristo. Unamwona mtu anasimama anafundisha for 1 hour, haja mention Kristo, ni kuhusu yeye. Mungu atusaidie sana na hao nabii. Second Peter sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3 inaongelea hiyo, lakini nitasoma mstari wa 2 kwa ajili ya muda. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwao hao njia ya kweli itakanwa. Ukimwongelea Kristo kwa hao watu Ni kama Kristo ametolewa kwenye equation. Message zao ni kwa ajili ya vitu vyao, mali zao, vitu vyote wanavyovijua, ili mradi Kristo ameondolewa. Pointi nyingine pia, wanatumia ujanja kuvutia watu katika huduma zao. Ujanja ujanja mwingi. Sisi tuliosoma Mathayo, unakumbuka katika Mathayo 24 mstari wa 23 na 25 mpaka 25 inasema, wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yuko pale, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo, anawaita makristo wa uongo na manabii wa uongo. Wao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Mungu atusaidie sana. Tazama, nimekuambia, nimekwisha kuwaonyesha mbele. Yaani Mungu ametuambia in advance. Tunatakiwa tulisome neno la Mungu tulielewe, ili tusipote hawa manabii wa uongo. Pia pointi ya nne, huwa wanapenda kudanganya familia na kanisa. Wanapenda kudanganya, wanapenda kuwatenga watu, kuwadanganya au kuwatenga watu katika na familia zao na makanisa yao kwa manufaa yao wenyewe. Unakuta mtu amjui mama yake, amjui ndugu zake, hawajui watoto wake anymore kwa ajili anafanya huduma kwa huyu nabii. Lakini Roman 16 mstari wa 17 mpaka 18 inaongelea hiyo, lakini mstari wa 8 anasema kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana Yesu Kristu, bali matumbo yao wenyewe. Ni kwa ajili ya matumbo yao wenyewe. Mungu atusaidie na atuepushe na hawa manabii wa uongo. Lakini pointi ya mwisho, wanapuuza umuhimu wa toba. Nimeiandika kwa Kiingereza, Lamentation 2:14 nimeiandika kwa Kiingereza ili isomeke vizuri. Wanapuuza umuhimu wa toba. Katika chapter ya 10 na 11 tumesoma umuhimu wa toba na tumejifunza mengi kuhusu toba. Lakini hapa Lamentation 2:14 anasema, your prophets have said no many foolish, they have done so many foolish things, false to the core. They did not save you from exile by pointing you out of your sins. Instead, they painted false pictures, filling you with the false hope. Ni false hope zimewajaa, lakini sisi tunatakiwa tuiangalie hope ya Mungu, the hope that does not disappoint according to Romans 5:5. Mungu atusaidie sana. Nawashukuru sana kwa kusikiliza. Nimefikia mwisho, narudisha kipindi kwa moderator.
Amen. Hallelujah. Amen. Mungu akubariki sana Sister Vicky. Kwa kweli umetufundisha mambo mengi, mambo mazuri, na Mungu aendelee kukutumia kwa ajili ya kazi yake, na sifa na utukufu ni kwa Bwana. Mimi point yangu ya mwisho tu, one point ya manabii wa uongo kwa Kiyahudi, maana ya nabii wa uongo ni mtu yoyote anayefanya kazi ya Mungu kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo it doesn't matter, sio lazima tuwaangalie wale watu wanaofanya mambo makubwa, wanaosema uongo, unawasikiliza, unajua huyu mwongo. Inaweza kuwa saa nyingine hata mimi na wewe, when we do it, if we are doing it, kazi ya Mungu kwa aina yoyote ile, kwa ajili ya our own gain, wa uongo. Na ndio maana Yesu anasema kuna watu watasema sikukujua wewe. Unafikiri kwa nini Bwana Yesu anasema hivyo? Sikukujua wewe, kwa sababu your intention was wrong. Kwa hiyo hata sisi tusio tu, wakati tunasoma hivi, sisi tunawaangalia watu wengine alafu tunawarushia ni yule, ni fulani, ni mchungaji fulani, ni pasta fulani, ni nabii fulani mkubwa. No, jiangalie na wewe. Je, are you doing anything for your own yani, nini benefit? If you do that, na wewe you are among them. Mungu atusaidie sana. Naomba Sister Pamela kama utaweza kutufungia, na Mungu awabariki sana.
Well, I heard.